Naam, ni mara baada ya mchezo wa kirafiki kutamatika kati ya timu Ally Kamwe dhidi ya timu Privadinho katika viunga hivi vya Aza au katika viunga vya Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam Temeke. Unaona ni jinsi gani ambavyo wasanii hao ambao unawaona hapo kama wakina Mwanya, lakini pia wasanii wakina Barafu, wapo pia wasanii wadogo na wasanii wakubwa wa filamu, lakini pia wasanii wa muziki na wasanii tofauti tofauti wa sanaa tofauti tofauti unawaona hapo katika mchezo huu ambao wamehusisha of course mashabiki wa Young Africans. Imekuwa ni wakati sahihi, imekuwa ni wakati ambao kila mshabiki wa Yanga aliyopo katika eneo hili amefurahi, ameenjoy, ameweza kubahatika kuonana na mastaa hao, amebahatika pia kuonana na watu muhimu ndani ya kikosi cha Young Africans. Of course tunatambua juu ya mchango mkubwa ambao umekuwa ukitolewa na maafisa wa polisi wakiwa wanalinda amani katika eneo hili, kwa sababu wanatambua vema ya kwamba hii ni Mbagala. Mbagala always itabaki kuwa Mbagala, moja kati ya eneo ambalo ni hatarishi sana kwa kuwa na vijana wengi ambao wameingia katika makundi ya vijana wenye matumizi makubwa ya madawa ya kulevya. Tunavyozungumzia Mbagala, tunatambua vema juu ya sifa yao kubwa kipindi cha miaka 12 nyuma iliyopita, akiwa President former Jakaya Mrisho Kikwete akiwa rais, tunatambua juu ya kashikashi na matukio ya kiuhalifu ambayo yalikuwa yanatokea pale Mbagala. Hivyo basi jeshi la polisi likaamua kuongeza nguvu katika tukio hili hadhimu, tukio hili hadhimu, tukio la kipekee kabisa, tukio ambalo limekutanisha watu muhimu, limekutanisha fantastic and the key of course key names ama the big names. Yupo hapa Ali Shabani Kamwe, yupo hapa Mboto, yupo hapa of course watu wengi tu, watu wengi sana wapo hapa, na tunafahamu vema juu ya uwezo aliokuwa nao Mboto akiwa katika conflict of interest na Ali Shabani Kamwe Mafufu, lakini pia waigizaji wengine wapo wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi iliyotukuka. Huyu ni Jimmy Kindoki. Tunazungumzia mlezi wa mashabiki wa Young Africans. Yupo pia mzee wa vigelegele, hapana shaka. Yupo pia tunatambua naam, huyu ni Ali Shabani Kamwe akiwa katika exclusive interview na vyombo tofauti tofauti vya habari, Mpenja TV, hapana shaka. Wapo pia hapa watu wengine ambao wanadili na media. Imekuwa ni wakati wa kitofauti, imekuwa ni wakati wa kipekee, imekuwa ni wakati ambao wanatambua vyema juu ya kile ambacho kinaendelea katika eneo hili. Conversation imekuwa ni fantastic, crucial and impressive one. Hao ni watu ambao wamekuwa wakisupport Yanga kwa kiasi kikubwa sana, wamekuwa wakisupport Yanga kwa kiasi kikubwa sana. Abdulaziz Kipanduka, tunatambua vyema juu ya uwezo wake katika sekta ya media ndani ya kikosi cha Young Africans, naye alikuwa ni sehemu ya kikosi cha Ali Shabani Kamwe akiwa anafanya kazi nzuri, akiwa amefanya kazi nzuri iliyotukuka kweli kweli, fantastic job. Kampeni ni moja tu ya kuhakikisha Young Africans wanalipia kadi zao, wanakata kadi, lakini pia wanalipia shilingi 31,000 kwa kila mwezi, na hicho ndio kitu ambacho pengine kinaweza kikaongeza pato ama mapato ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni kampeni nzuri yenye target nzuri. Naam. Yes, ni utaratibu hadhimu, ni utaratibu wa kipekee, ni mfumo mzuri ambao umekuwa ukiusaidia Young Africans kujikwamua kiuchumi, timu ambayo ina wachezaji wengi wenye gharama kubwa sana, wachezaji wengi wanalipwa mishahara mikubwa, na kama utakaa kumtegemea Engineer Hersi Said, kama utakaa ukijinadi kwamba yupo JSM, basi ni kujuze tu ya kwamba of course mfuatiliaji ama mpenzi wa Yanga, mwanachama, shabiki wa Yanga, unapoteza muda, unapoteza muda, kwani itafika wakati watu hao ambao unawategemea hivi sasa watachoka na watakuwa na majukumu yao mengine ya kufanya na nguvu itapungua, kitu ambacho kitakuwa ni kigumu kwa namna moja ama nyingine. Na hata vitabu vya dini pia vimeandika kwamba amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu, kwamba amelaaniwa yule amtegemea mwanadamu. Yeyote ambaye anaishi katika mgongo wa ardhi akimtegemea mwanadamu, basi Mwenyezi Mungu hana of course radhi naye. Mtu pekee ambaye of course namna pekee ama wa pekee kabisa ambaye anapaswa kulaumiwa ni Si mwingine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni Abdulwatan Abdulaziz Kipanduka, raia wa Tanzania, amezaliwa kule visiwani Zanzibar na amekulia kule, na karia yake ya utangazaji alionyesha uwezo mkubwa akiwa na Mpenja TV, ambapo kimsingi alionyesha kiwango kikubwa sana, fantastic inclusion and impressive one. Alivyotoka hapo Mpenja TV akiwa kama digital manager, alifanya kazi kubwa sana iliyotukuka, fantastic inclusion and impressive one. Unaona na jinsi gani ambavyo Ali Shabani Kamwe anafanya kazi nzuri ndani ya kikosi cha Young Africans kuhakikisha analyze, of course analyze kipato, anakuza kipato, na ni kitu ambacho kimekuwa kikimake sense kwa wakati tofauti tofauti, uwezo aliokuwa nao Young Africans, lakini pia tunatambua juu ya support kubwa ambayo wamekuwa wakionyesha. It has always been fantastic inclusion and impressive one. Hivi ndivyo ambavyo klabu kubwa hufanya kote duniani, wanaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanataka mafanikio, na namna pekee ya kuhitaji mafanikio serious basi ni kuweza kuhusisha mbinu nyingi tofauti tofauti za kiubunifu ili kuweza kujipatia pesa nyingi zaidi. Hapana shaka, na hichi ambacho kinaendelea hapa ndani ya Young Africans ni kitu ambacho pia kiliwahi kufanyika ndani ya kikosi cha Real Madrid, kiliwahi kufanyika pia ndani na kinaendelea kufanyika pia ndani ya kikosi cha Barcelona Football Club. Lakini pia halikadhalika ni kitu ambacho pia kimefanyika katika klabu zote kubwa duniani. Mashabiki wamekuwa na mchango mkubwa katika kuraise ama katika kukuza pato la klabu kwa kuchangia kufika uwanjani, kununua jezi, kulipia ada za wanachama per month, kitu ambacho pia Ulaya wamekuwa kikifanya hicho, na ndio maana unakuta economically they are very strong, wako strong sana, wako imara sana, si kitu ambacho pengine walikaa chini kwa muda mchache na kukurupuka. Hapana, they stayed for too long and they discussed in deep how they can of course add revenue to their clubs, na wakafanya hiyo innovation na creativity, wakabaini kuna uwezekano mkubwa wa hawa mashabiki ambao wanaujaza uwanja, hawa mashabiki ambao mara nyingi wamekuwa wakisupport, kusifia, kukosoa na kushangilia, kuumia, wanaweza pia wakawa sehemu ya kuhakikisha klabu inakuwa vizuri kiuchumi, na ndicho kitu ambacho of course Young Africans inakifanya fantastic kweli kweli, imekuwa ni fantastic kweli kweli wakati sahihi katika nyakati sahihi. Ali Shabani Kamwe, afisa habari, Privadinho, meneja wa habari, digital manager, katika kazi, katika ubora wake wa hali ya juu sana, akiwa na kikosi cha Young Africans na anafanya vitu ambavyo bwana mdogo au watu wengine wamekuwa wakishindwa kufanya. Ni wakati sahihi, anaonyesha maturity yake, anaonyesha kwamba GSM Engineer Hersi Said hajafanya makosa kuweza kumteua yeye kuwa katika hiyo department ya Young Africans. Kazi kubwa ambayo anaifanya imekuwa ni nuru kwa mashabiki, imekuwa ni nuru na ina create, inatengeneza future ama kesho njema ya klabu ya Young Africans, timu ambayo itakumbukwa misimu kadhaa nyuma, kama misimu 5 nyuma iliyopita, ilikuwa inapitia wakati mgumu sana. Hali yao kiuchumi ilikuwa ni mbaya sana kiasi kwamba walilazimika kusajili wachezaji walio chini ya kiwango ambao kimsingi hawakupaswa na wala hawakuwa na uwezo wa kuitumikia Young Africans, lakini kwa sababu uchumi wao ulikuwa chini, hawakuwa na uwezo huo, walilazimika pia kutembeza bakuli, tunasema hivyo, bakuli kwa ajili ya kuichangia Young Africans na ni vitu.